Halo mdogo wangu Somoi.
Halo dada, shikamoo.
Marahaba za huko?
Salama, sijui huko kwako.
Mi nashukuru Mungu kwa kweli mdogo wangu. Niambie.
Basi dada, yani huwezi hata kuamini. Yaani shemeji amenitafutia kazi.
Oh, wow, mdogo wangu. Ndio maana mpendaga Jafari supa wangu jamani. Jamani Jafari. Nashukuru kwa kutafutia kazi jamani, namshukuru. I say.
Aya dada, wasalimie huko.
Haya mdogo wangu.
Aya.
Sawa.
Nini?
Unaweza kushika hata bunduki.
Kwani? Yaani Jafari supa wangu, kumbe Jafari mwenyewe niko naye mimi hapa. Yeye atasema nini sasa? Nishaukamata mie. Yeye atasema nini?
Hamna pressure. Anapiga huko.
Pokea.
Halo,
Halo kipenzi changu, lazizi wangu, nyongo mkalia hini, barafua moyo wangu.
mke wangu, mambo?
Yani na furaha hapa kuliko, yani ndio maana nakupenda mpenzi wangu Jafari, mme wangu. Nashukuru sana mme wangu.
Niambie mambo lakini vipi huko?
Mambo safi mme wangu, nakushukuru sana kwa kumtafutia mdogo wangu kazi.
Na, kawaida tu mke wangu, si nimekwambia mdogo wako wewe na mimi ni mdogo wangu.
Haki ya Mungu, nakupenda daima milele mme wangu. Yaani sijui nini kitutenganishe kwa kweli ninavyokupenda mme wangu. Jamani mme wangu, kipenzi changu mie lazima.
Maana kumaliza. Kipenzi changu Lazizi, wakati mimi ndo nimefika hapa na sing'oki.
Mimi pia nimefika.
Unajua mimi ndo nishanogewa yani hapa, afu dada yani sijui atafanyaje kwa kweli.
Sawa, hata mimi nimefika. Oh, mke wangu. Jamani.
Mume wangu. Wow.
Wewe. Jamani, wewe si umesema utaingia saa 1 usiku. Saa 4 au ndo surprise?
Surprise mume wangu, ila gari limewahi leo.
Karibu. Hata mfuko wa maembe jamani.
Haraka haraka.
Jamani. Umechoka sana mke wangu.
Ni kweli nimechoka.
Basi nenda kaoge kwanza.
Nitaenda kuoga baadaye.
Sawa, haina shida. Sawa.
Ngoja nimpigie mdogo wangu Somoe Nimwambie kwamba nimerudi.
Sasa hizi atakuwa iko kazini.
Ndio, sina mtaarifu tu kwamba nimerudi.
Iko busy na kazi.
Halo. Mdogo wangu. Nilikuwa nakutaarifu kwamba nimerudi marahaba za huko. Nilikuwa nakutaarifu kwamba nimerudi dadako. Nilikuwa naomba na wewe urudi nyumbani hapa. Upo bize? Kwa hiyo maana yake hutorudi tena hapa nyumbani. Haya mdogo wangu.
Kazi nyingi sana, lazima uwe busy. Unajua?
Yupo bize kila mnavyonijibu.
Nimechoka sana.
Acha kwanza nile raha zangu. Nizimisi kulala hivi.
Mambo vipi Jafari mpenzi wangu?
Safi, niambie.
Sawa. Sikiliza. Mimi natambua kwamba dada amesharudi na anahitaji mimi nije kuishi hapo nyumbani kwenu. Lakini mimi siwezi. Yaani siwezi kuona wewe uko na mapenzi ya dhati na dada yangu, alafu mimi na wewe mapenzi yetu ya kujificha ficha tu. Mimi siwezi Jafari.
Sasa, lakini si unajua kwamba huyu ni mke wangu?
Hata kama ni mke wako, mimi si ni mpenzi wako?
Hapana bwana. Mimi nampenda sana mke wangu.
Sasa nisikilize. Haijalishi unampenda kiasi gani au umpendi kiasi gani mke wako. Nadhani unajua pa kukutana mimi na wewe. Kwa hiyo nakuomba uje sasa hivi. Sawa? Ufike tuje tuzungumze, tupange mikakati yetu ya kwenda kuishi mbali. Mimi siwezi kuvumilia wewe uko na dada alafu mimi niangalie tu. Sina mapenzi hayo Jafari.
Sawa, nitakuja kukuona hapo, ila nampenda sana mke wangu.
Nisikilize Jafari. Nimesema hivyo na ninataka iwe hivyo. Naomba tuonane sasa hivi.
Somoi,
Baba.
nimekuandalia zawadi nzuri sana mwanangu.
Zawadi ya?
Kuna saa hii.
Ha, baba.
Baba, asante.
Yaani unampendeleaga Somoe tu humu ndani.
Amina mwanangu, wewe mkubwa, nimekuandalia zawadi yako kubwa, nawe pia utapata, wala usiwe na wasiwasi.
Sasa hapo baba, Damina ukiniletea zawadi kubwa na mimi naitaka.
Ah, wewe hey. Haya, hakuna shaka wanangu wote nitawaandalieni zawadi, wala msiwe na wasiwasi.
Nifunge.
Baba, umeona sana anavyotulingia hapa na saa yake.
Funga, acha maneno. Acha maneno, usinikaze sana sasa.
Sasa baba, hii zawadi si bora ungempa mdogo wake ambaye ni wa mwisho.
Unanibana bwana.
Mme wangu Jafari.
Mke wangu.
Abe. Nilikuwa nafagia hapa nikutana na hiki kitu. Nimeshangaa kuikuta hii saa hapa. Maana hii saa ni ya Somoe mdogo wangu na hii saa alipewa na baba.
Mke wangu bwana. Ile siku ambayo ulikuwa unamsindikiza, hiyo saa mimi nimeikuta kwenye sofa pale. Nikaamua niichukue niiweke hapa. Kuna tatizo?
Hii saa siku ya wakati nampeleka nyumbani nilimwona amevaa kwenye mkono wake, na ndio maana nilivyoikuta hapa imebidi nikuulize.
Mke wangu nazeeka sasa hivi. Yaani sasa nimeiona pale, umesema umeiona kwenye mkono wa Somoe, kweli? Hapana bwana. Hiyo saa niliisahau, nikaamua kuhifadhi hapa. Kuna tatizo?
Hamna tatizo mume wangu, inawezekana hicho unachosema nijisahau. Nzuri.
Unazeeka.
Haya mume wangu, mimi ngoja niendelee kufagia.
Jafari, unajua kama mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda mno kiasi kwamba hata sielewi. Alafu mimi siwezi kuja kuishi pale kwako kwa sababu ya dadangu. Alafu sitokuwa free, sito enjoy mapenzi yangu.
Nampenda sana mke wangu sana. Kwa hilo swala la kusema sijui twende tukaishi huko, hilo swala halitawezekana. Halitawezekana. Sure.
Kwa hiyo mimi kunipenda. Umenitumia umemaliza shida zako, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Mwana kulitafuta nini?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi. Unachokitafuta ndio utakachokipata.
Mdogo wangu, siku hizi upo busy.
Kweli dada, unajua kuna kazi nyingi sana za watu, kwa hiyo unakosa hata muda wa kuja hapa nyumbani kwako.
Saa yako hii
Hii saa nilikuwa naitafuta. Inawezekana kipindi nakaa hapa ndo nilikuwa nimeisahau eh.
nafagia kule niliikuta. Shemeji yako akaniambia inawezekana siku ile wakati nakupeleka nyumbani uliacha pale kwenye kiti.
Kumbuke.
Nimeshakumbuka. Ila mimi ni msaulifu sana. Yaani nilisahau kabisa jamani. Shemeji, asante sana.
Poa, usijali.
Dada, basi ngoja mimi niwapishe niwahi majukumu mengine.
Mdogo wangu. Yaani haraka hivyo mdogo wangu.
Kwa nini leo usibaki na sisi hapa na sisi tukafurahi tubaki na wewe?
Sasa
Basi sawa, mimi nitashinda. Hamna shida.
Hamna shida eh?
mke wangu, tuna leo apike yeye chakula.
Unamsikia shemeji yako anakwambia ubaki hapa kabisa chakula chako mke mdogo.
Sawa shemeji, nitakupikia leo.
Safi sana, safi sana.
Aya dada. Basi nitapika, hamna shida.
Haya.
Oh, karibuni. Ah, ya kwako hii hapa dada. Hii ya shemeji.
Ah,
Hii ya shemeji.
ah, ah. Somoe bwana.
Subiri kwanza na mimi nikachukua yangu. Subiri kwanza na mimi nikachukua yangu.
Tugonge cheers.
Somoe. Uishi vituko ka.
Nasubiri tuje tugonge cheers.
Sasa tugonge cheers ya maisha mema ya duniani mpaka kesho akhera.
Ah.
Cheers.
Somoe. Ah, aishi na vituko.
Mm. Ah. Mashallah. Somoe, umejua kuitengeza hii juisi.
No.
Umeweka matunda gani na matunda gani?
Nimetia zabibu humo, nimetia sukari, nimetia vitu kibao. Unanijua mdogo wako tena kwenye mambo ya juisi. Kunyweni, kunywa shemeji.
Wewe Somoe vipi?
Dada, tumbo linauma.
Vipi tena? Wewe Somoe?
Oe, tumbo.
Kangu muangalie basi.
Somoe nini?
Tumbo dada, tumbo linauma.
Hebu acha masiala. We Somoe. We Somoe. Vipi?
Msichukule masiara basi mke wangu. Hebu muangalie basi.
Dada, tumbo linauma.
Jamani, si tumekula wote hapa vizuri na tulikuwa tunakunywa juisi. Nini?
Wewe Somoe vipi?
Somoe.
Tumbo.
Ah! Somoe, vipi?
Tumbo. Dada, tumbo linauma.
Jamani, si tulikuwa tumekula vizuri tu hapa na tumekunywa na juisi. Somoe, nini tena?
Hapo ndo anapoumia hapo.
Somoe.
Sasa kama tunafanyaje sasa?
Ah!
Wewe
Somoe. Nyanyuka twende hospitali. Twende hospitali.
Siwezi. Siwezi dada.
Nini tena Jafari? Ah, Jafari, nini tena na wewe?
tumbo
Nini Jafari?
tumbo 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 tumbo.
Tumbo inafanyaje?
Dada, tumbo linauma dada.
Somoe.